Ujambo ndugu mtazamaji, na kukaribisha kuisikiliza pia kuifuata ni taarifa ya habari, nami mtangazaji wako Biselua vya Mungu Anwarite, na ngambo ya pili tuko naye kaka Abubakare ambaye anaendelea kutengeneza mitambo ili uweze kuniona gisi naonekana. Tunakuwa na kaka mmoja hapa, naye anaweza kujifahamisha.
Naitwa Pastor Chris Kiana, kiongozi wa vijana wa Kifuliru hapa jijini Baraka.
Naona hapa kuko watu wengi sana, sijui kuna nini.
Ndiyo, kama unavyoona watu wamekuwa wengi sana hapa. Tuko kwenye msiba ya kamanda wetu Majoro ambaye ameuliwa huko Vilimani.
Na imetokana na nini kifo chake?
Unajua ni kama jambo la mshangao, hatujui tuzungumze nini, sababu alivyoweza kuuliwa sisi kabisa hatuelewi na hatujui. Ina maana yeye alikuwa huko ni askari wa jeshi letu la taifa, lakini imetokea tu ghafla amepigwa masasi. Mpaka leo kama vile familia na sisi Wafuliru ambao wameishi kwenye jiji hili la Baraka hatujui ni namna gani imetokea.
Na wakina nani hao ambao wamempiga masasi?
Ya, imezaniwa kwamba ni Gumino, hawa Wanyarwanda ambao wanazungumzwa kila mara ndo wametenda tendo kama na hilo.
Na hapa kwenye tuko ni nyumbani kwake au?
Ya, kama unavyoona hapa ambako tupo ni nyumbani kwake, na sasa tumeanza kujiandaa kuweza kupokea mwili ili kwamba tuweze kustiri. Hapa kabisa ndo nyumbani kwake, familia yote mnavyoona wote wako mahali hapa ili kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukamaliza huu msiba.
Na ni tangu siku gani alivyouawa?
Aliuawa ilikuwa hii juma ambalo limepita, tangu siku ya tatu ndipo tumeanza kuzipokea habari kwamba ameumia, na tulipata habari rasmi sasa kwamba ameuliwa ilikuwa ni hiyo siku ya nne, yani siku ya Alhamisi.
Na mpaka hivi maiti yake inapatikana wapi au alikufia fasi gani?
Mahali ambako ameuliwa ilikuwa ni sehemu wanaita Mravya, ni katika vilima virefu vya tarafa la Uvira na Fizi. Na wakati ameweza kuuliwa ni hapo ndipo jamaa limekaa likafikiria ni namna gani tufanye ili kwamba mwili wa marehemu uweze kuwasili mahali hapa. Sasa ilibidi tulijaribu kuangalia namna gani ya kusafirisha mwili wake kwenye ndege, lakini haikuwezekana. Vijana wamejitoa ili kuweza kusaidia. Mwili ulitoka huko Mramvya, Bijombo mpaka ukateremka Uvira kwenye mguu, na hatimaye muda huu yuko kwenye morgue hapo Uvira, na baadaye tu atakuwa wamewasili wakitoka hapo ili tufanye mazishi.
Asante. Kama vile tulikuambia ndugu mtazamaji, tunasubiria maiti ya marehemu, na ni namna hivi ndivyo tunakuwa tukisubiria maiti ya marehemu, na watu hapa kama unavyowaona wanakuwa tu wakisubiria, wanakuwa karibu. Tunakuwa karibu ili tuchukue mwili wa marehemu na tuweze kuizika. Tunaisubiri hapa kama vile unavyoona.
Giza mbele ni kwamba huu sasa ndio mwili wa marehemu ambao umewasili katika jiji la Baraka, ambao tulikuwa tukisubiri kutokea Uvira. Sasa hivi ndio umeingia sasa, na hapa tumefika. Hapa ni kurejima, wana presenter civilité, baadaye wakiruhusika mwili tunauchukua tunaupeleka mahali ya kuhifadhi.
Nakushukuru.
Asante.
Kwa hiyo tunataka tuache serikali itusaidie, sababu tunaomba watu warudie nyuma, watu warudie nyuma. Na mkae chini, kama uko mbele kaa chini. Tunaweza kukaa basi chini, tupige basi chini, tukale basi chini.
Bote banaiona hivi, tunataka kufuata sasa mahubiri, haina vile. Haleluya, haleluya. Tufate mahubiri ya Papa Pasteur hapa. Papa Pasteur, karibu.
Amen. Amen. Haleluya. Ndiyo, najua kama tumekusanyika kuwa hapa, kuna sababu imesababisha kila huyu atoke nafasi tukutaniwe kuwa hapa. Kwa hiyo kile ambacho umeijia hapa ni lazima pia ukifuatilie na ujikute kuwa hapa kwa kushiriki kile ambacho umejia kwa utulivu na ukimya. Haleluya. Amen. Sema amen. Sio mimi lakini ni Biblia, na kutokana na kujua kwako, kwangu, kwetu sote ya kwamba katika Biblia ndani ya kitabu cha Warumi sura 12 mstari wake mdogo wa 15 hadi 16, Biblia imeongea kusema ya kwamba tulie na wanaolia na tufurahi na wanaofurahi. Nikifikiria kama tuko hapa si juu ya furaha, hapana. Si juu ya furaha ndo sababu tuko hapa. Tumesogea hapa kwa sababu ya huzuni tunao. Na ndo maana mtu aliye katika huzuni kuna namna anakuwaka. Ungelijitahidi kujifanya kuwa kama mtu aliyekuwa na huzuni, kwa maana umekaribia jamaa ambao kwa sasa iko na huzuni. Sijui kama mtu akipoteza anaweza kupatwa na jinsi ya kwanza kucheka. Kila ambaye amepoteza ni lazima awe katika hali ya huzuni. Na kuko kupotelewa kitu kenye mtu anaweza kupoteza na anasema haina hata problem, nitapata hata kesho. Na kuko mwenye anaweza kupoteza kitu mpaka anafika kutoa machozi. Ni kusema katika kupotelewa kuko utofauti wa vitu ambavyo vinavyopotea. Kitu ambacho mtu alikuwa nacho anajikuta hana nakio tena. Wacha tumtangulize Mungu mbele kwa njia ya maombi.
Jamaa, mimi naona ni muyomba, baba mdogo, baba mkubwa, shanga. Ile ni biografia yenu, sie tuko na yetu tutasoma.
Baraka tariki 23 mwaka wa mwezi wa kwanza mwaka wa 2023. Maisha ya marehemu Ayubu 14 na mstari wa kwanza. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi, nazo zajaa taabu. Marehemu alikuwa naitwa Lengosi Kigungu Omari wa ukoo wa Bashaga Kibone. Wazazi, baba anaitwa Kunda Omari, mama anaitwa Morina Ndemesha wa ukoo wa Balambo. Kuzaliwa, marehemu alizaliwa Pangoma tariki 1 mwezi wa 11 mwaka wa 1975. Wokovu. Marehemu alipokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake katika imani la 26 CMLC Pakakenge mnamo tariki 25 mwezi wa 12 mwaka wa 1984. Ndoa. Marehemu aliunga ndoa mwaka wa 1989 na dada aitwaye Janine Orda wa ukoo wa Bakama. Walizaa naye watoto 8, wavulana 5 na wasichana 3. Marehemu alioa mke wa pili aitwaye Fatuma Masoka wa ukoo wa Bashimu Kinji.
Hakubahatika kuzaa naye. Marehemu hakurizika, akaoa mke wa tatu aitwaye Chibalonza Mutishima. Alizaa naye mtoto mmoja wa kiume. Marehemu hakuishia hapo, akaoa mke wa nne aitwaye Faida Bahati Kashindi wa ukoo wa Banakyoyo. Alizaa naye mtoto mmoja wa kiume. Pembeni, mjongee pembeni.
Pardon, pardon, siwakanyage. Shaga, mimanga kuya. Simama papa, simama. Simama papa, simama papa, usikanyage. Simama, simama usikanyage.
Bato bakita mibale.
Mama, tika drapeau kuna, tika drapeau kuna.
Mana okweza serikali. Malembe malembe. Malembe.
Obima kote wana bazwa bashe wana wo bazipaki zibabokango wa.